Si ndio? Lakini hatujafika hapo. Saa hii mimi namuweza peke yangu. I am okay. Si ndio? I'm okay with my colleagues. But if the situation so demands that we recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance, we shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, kuja rais, saidia sisi. Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. Sasa Obama aliretire, alisaidia rais mpya. Marais wengine wameretire wako na sauti. Si kusema kwa sababu mretire wewe si binadamu tena, ama ati akili yako imeretire. Hata ukiona maneno yanaharibika ati unyamaze kwa sababu you are retired. No. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. So my brother, President Uhuru Kenyatta, relax. Uko na askari ya kutosha. Akina Riggy G na timu yake watakukinga. Will make sure you are respected and you are allowed to retire in dignity. Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu, Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Even if you did, it's just for a short time. Once we come in next year, we will restore the benefits with arrears and pay him with interest. Na Uhuru Kenyatta aendelee na maisha yake. Si ndio? Mimi sitaki nipitishe hapo, mchungaji, ni kuomba tu rais awache kuhusisha watu ya serikali kwa siasa. As we speak, amepanga mkutano huko Mombasa ya ODM na anataka wale mawaziri wanne, yule Joho, yule Oparanya, yule Mbadi na yule Wandayi, ati wawekwe katika Central Management Committee ya ODM, ndio he can use them to manage ODM. That is wrong. These are public servants. They have no business being involved in a political party. And I want to advise these ODM people, please be careful. I've tried to warn you, but you don't listen. I know this man. Amemwambia ati atajenga SGR kutoka Naivasha mpaka Malaba. Ni uongo. When you meet him in Mombasa, ask him to show you the contract with a commencement date and a completion date. He will not show you because it does not exist. And even if he produces one, you must give us to verify because it will be fake. There is no such project. I have seen ametangaza ati atajenga 500 kilometers of ring road in Nyanza. I have looked at the budget estimates for 2026-2027 financial year. Not a single shilling for that project. How can you be promised a project that is not anchored in the budget? It's all a lie. So you people be careful as you make whatever decisions you want to make. Please benefit from our experience. We mean well for you and we mean well for this country. We want strong political parties for strong democracy. We don't want ODM destroyed. We want it to be part of the political process so that we have checks and balances and we have a strong and working democracy. Mimi watu ya Loitoktok nimeshukuru sana. Niko area, nitakakaa nikija natembea, si ndio? Ona ũcũrũ ũkĩhĩa wega na ũthiĩte wega, endaga gũikara ũkiurukaga ndũkagĩe makindi. Kana tiguo? Ndathiĩ ndaikaikara ngaco ngakoroga kĩ ũcũrũ ndũkagĩe kĩ ĩni. Kwa hivyo nitaenda baada ya mwezi 3, mimi narudi. Tunakaa, tunaongea na nyinyi, tunapangana. And don't be worried, things are okay. Kanisa yetu ya when they wanted to demolish that church, I was deputy president. My attention by Mheshimiwa Ngogoyo. The parish minister came with our elders.
Nikaita watu ya EPZ, nikaita Ministry of Trade na tukamaliza tukakubaliana. Kwambia William Ruto, usisumbue hilo kanisa. Mambo ya title deed ya PCEA Kitengela uwapate. Usiweke hiyo title ati ukuje naye siku ya campaign. Hata ukija naye hakuna mtu atakusikiza. Because hiyo maneno Riggy G, the land belongs to the church. And now we are asking the government, please hasten the processing of that title deed for PCEA Kitengela Church, one of our most beautiful churches in the country ya PCEA, ambayo Wakristo wamejenga kwa kujitolea. Kwa hivyo hakuna haja mjaribu kufanya siasa na hiyo kanisa. Hilo mambo nilitatua nikiwa kwa ofisi, tukakubaliana na kila kitu tukamaliza. Ile tu tunataka ni serikali iharakishe mambo ya title deed ya PCEA Kitengela ndio tuweze kuendelea. Ile PCEA Rongai pia walitaka kunyakua PCEA, nikasema hawezekane. Hii inaitwa avoidable housing. Kujengea watu manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka stima, kutia maji, kuweka sewage. Wananchi watajijenga moja, unaweka room moja. Ukiona ni 3 bedroom unaweka. Walitaka kujenga hizo manyumba hapo, tukasema hapana. Walikuwa wanataka pia kuchukua kiwanja private ya kuwa akilipisha, tukasema haiwezekani. As long as Riggy G is around, hakuna mtu atanyakua shamba la kanisa la. Siwezi kubali, kwa sababu ni kanisa letu. Hospitali ya maana sana pale Chogoria, pale very well. Na kwa hivyo hatutaki kanisa letu lisumbuliwe. Kwa mambo ya mashule, our church has sponsored many schools that are doing very well. Hili ni kanisa la kuheshimika na tungetaka tuachiwe nafasi tujenge makanisa, to develop masomo, to develop mahospitali na tuendelee kusaidia washirika kuwapatia chakula ya roho. Mimi nimekuja na Reverend Dorcas, mnataka msalimie? Kusaidia watoto yatima, kubaliana na yeye ya kwamba tukirudi kwa ofisi na njia kubwa ataendelea kwa njia kubwa sana. Tumekubaliana, tumeongea naye, tulikuja naye Friday na tumekubaliana that hata ofisi ile ataweza, tukipata serikali akuje asaidie wamama wajane na wale watoto ya yatima. Tembelea wa Munyoro. Mtakuja? Mtaletwa na nani? Utaleta hiyo watu ya Munyoro? Kuja Reverend Dorcas usalimie hao watu wetu wa Loitoktok.
Bwana asifiwe. Our moderator to the presbytery na parish minister la PCEA. Bwana asifiwe. Thank you the People's Deputy President, na ninasemanga hivyo kwa sababu mimi nilimpatia kura na mimi sija Deputy President. Waheshimiwa wote wametembelea kanisa, ninajua Mungu atawabariki. Na tumekuwa hapa na Loitoktok si ambao ni warembo Widows ambao tulitengeneza hata sako, wanaendelea kuonyeshana hata kama mtu hana bwana amepumzika, si kusema huyo mama amekufa pia. Kwa hivyo tumekuwa tukisaidiana, na pia wale vijana wangu nawaona wako hapa wengi ambao tumekuwa tukitembea pamoja tukisema tuachane na mambo ya madawa ya kulevya na tuachane na mambo ya pombe ambaye ni sumu ambaye inawafanya kufa tu na kuacha wazazi. Mungu anasema katika kitabu cha Exodus 3:7 inasema, the Lord said, I have indeed seen the misery of the people in Egypt, slave drivers, and I'm concerned about kama watu wameingia kwa taabani, na Mungu pia akiona anakuja kutenda. Kwa hivyo kia kama msukumo ile iko, mumesukumwa kabisa, biashara kupeleka watoto wenu shule, kukija mambo ya afya imedhorobika kabisa, hamuna pesa za kwenda. Mungu anasema amea na Mungu amesikia, na kama amesikia atatenda. Sisi ni kuomba Mungu anaona, asikie na atutendee mema, atubadilishie hali ya maisha, ndio tuweze kukaa kama binadamu ambaye aliumbwa awe na majivuno, anajivunia kuwa mwana watu wote wote. Angalizia, Mungu amesikia na atatenda. Mungu abariki.
Mimi nataka nikiwa hapa niseme, siku William Ruto ameamua kunitoa kwa ofisi kwa sababu nilikataa mambo ya mauaji ya watoto, kataa mambo ya uongo na mambo ya kupora, kataa kuumiza watu ya mlimani. Akaita maseneta na ofisi. Huyu seneta huyu anaitwa Seki, aliitwa akapewa milioni 30 anitoe kwa ofisi, akakataa. Mimi nataka kusema siku mimi na jamii yangu nimetolewa nguo mbele ya dunia nzima, mbele nikabaki uchi. Huyu akafunika uchi wangu. Kwa hivyo mtu yote ananipenda, mtu yote ananipenda.